Shoprite.
Sima Constantine Sima ni makamu mwenyekiti wa ALAT lakini ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Leo ni siku kubwa ambayo tumekuja mbele yenu tukiwa na adhma kubwa ya kuelezea dhamira kubwa ya mkutano wa 37 wa Jumuiya ya Tawala za Serikali za Mitaa. Na mkutano huu mahususi unategemewa kufanyika jijini Arusha tarehe 29, 30 na 31. Walengwa wakubwa wa mkutano huu wakiwa ni wakurugenzi wa halmashauri zote 184, wastahiki mamea, wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, lakini na wajumbe wengi zaidi ya wajumbe 1000 watakuwa wahudhuriaji wa mkutano huu. Kwa namna ya kipekee sana mkutano huu utakuwa umejumuisha makundi haya maalum na ukiwa na lengo kubwa, na kauli mbiu ya mwaka huu mkutano huu wa 37 unasema uboreshaji wa miundombinu ni chachu ya utoaji wa huduma bora katika mamlaka ya serikali za mitaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, dhamira kubwa ya kuwaita hapa leo ni kutambua umuhimu wa mkutano huu ukiwa umelenga katika utumishi wa halmashauri zetu zote 184, lakini utoaji wa huduma katika maeneo yetu hususan halmashauri na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa namna ya kipekee sana nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwapongeza wadhamini na watu wote walioshiriki katika maandalizi ya mkutano huu. Namna ya kipekee sana kwa niaba ya ALAT Taifa napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wamejitolea toka awali kwa ajili ya maandalizi ya kufanikisha mkutano huu, ambapo mdhamini wetu mkubwa ni benki ya NMB, lakini sambamba na yeye tunaye benki ya NBC, tunayo benki ya TCB, lakini tunayo benki ya CRDB na PBZ. Lakini wapo wadau mbalimbali ambao wameendelea kujitokeza wakiwepo ASAS kwa ajili ya kuweza kufanikisha mkutano huu, mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini na National NIC ambao ni National Insurance Company. Ndugu zangu, mkutano huu utakuwa ni mkutano wa siku tatu, lakini katika mkutano huu siku ya kwanza utakuwa na ufunguzi ambapo mgeni wetu rasmi tunategemea atakuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Na kikao hiki siku ya tatu kitaenda kuhitimishwa na ziara kubwa kwa ajili ya kuunga juhudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutaenda wajumbe zaidi ya 1000 wataenda kutembelea hifadhi zetu za Ngorongoro na wataweza kuunga juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais hususan katika Royal Tour. ALAT inatambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais hususan katika ukuzaji wa pato kwa kupitia sekta ya utalii. Hivyo basi sisi kama jumuiya ya serikali za tawala za mitaa tumeona ni vyema sasa katika siku yetu ya mwisho tutaenda kufanya Royal Tour ambapo zaidi ya wajumbe 1000 watashiriki katika ziara hii na wataenda kupata experience, lakini pia kuchangia mapato katika mbuga zetu. Na napenda kuwakaribisha sana wajumbe wa mkutano huu jijini Arusha kuanzia tarehe 29, 30 na 31. Mkutano huu utafanyika katika ukumbi wa ICC na mkutano huu mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Karibuni sana.
Hujawatambulisha wajumbe.
Nitakutambulisha mdogo wangu, usina wasiwasi. Nitakutambulisha.
Ukitusahau bwana, sisi kura zetu sizipo.
Siwezi. Mwenge wa Uhuru kijiji. Kumbe kura zangu. Twende.
Tuambie dhamira haswa ya mkutano huu ni nini? Key point yani unakwenda kujadili nini?
Sasa niombe kitu kimoja.
Mimi kwa majina naitwa Zuberi Chizwezwe, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya ALAT Taifa. Baada ya mkutano huu wa ALAT Taifa, tunategemea kwanza mkutano huu utakuwa ni tija kwetu kwa sababu utatuweka pamoja, lakini pia utafanya kutupa elimu na uzoefu katika miongoni mwetu ili kuhakikisha uzoefu tunaopata kutoka halmashauri moja kwenda nyingine kuhusiana na ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuhusiana na namna bora ya usimamizi wa halmashauri zetu, lakini pia kuhusiana na mambo yote ambayo tunaamini Mheshimiwa Rais anayoleta katika halmashauri zetu. Sio wote tunauelewa wa namna moja, lakini sio wote tunaweza kusimamia kwa namna ile ile. Tunapobadilishana uzoefu katika halmashauri zetu mambo yanakwenda vizuri. Lakini baada ya mkutano huu tunaamini fedha zote zinazoletwa na Mheshimiwa Rais, na tunaamini ni fedha nyingi kwa sababu ameshaleta, analeta, na tunaamini ataendelea kuleta fedha nyingi, tutakwenda kuzisimamia kwa ufasaha na kwa ufanisi mkubwa sana.
Mimi naitwa Peter Wanzagi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Butiama na ni mjumbe wa kamati tendaji ya ALAT Taifa. Nipende kushukuru sana kwa kweli kwa ajili ya mkutano huu. Kama mwenyekiti alivyokwenda kuzungumza ni kwamba halmashauri zetu zote tumepata fedha nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Amejaribu kutuletea na tunaendelea kuzitumia kwa kiwango ambacho kinaridhisha. Katika sekta ya afya kwa kweli ametuletea fedha nyingi ambazo tumejenga vituo vya afya na hospitali katika maeneo yetu. Lakini hata ukiangalia katika eneo la elimu tumeweza kuletewa fedha nyingi, Ameweza kutusapoti katika madarasa, katika maabara na sehemu zingine. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameweza kuziangalia halmashauri. Halmashauri tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana katika sekta ya elimu, hasa hasa madarasa. Lakini leo ukienda kwa mwananchi, mwananchi anafurahia uongozi wa awamu ya sita kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwenye halmashauri zetu, na halmashauri zetu ndizo zinazokwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba fedha hizi ambazo amekwenda kutuletea katika halmashauri zetu tutazisimamia vizuri na tutaonyesha mfano bora kwamba halmashauri zetu zina dira ya kumsapoti Mheshimiwa Rais ili tuweze kuzijenga na tuweze kuimarisha ALAT yetu kitaifa na halmashauri zetu zote zikimsapoti Mheshimiwa Rais katika juhudi hizi ambazo ziko mbele zetu. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.